Mimi nimekuja kwenu leo kutoa neno la shukurani. Leo mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimeshaanza kukaa bungeni na mnaniona, na nimeshaanza kazi za kuwatetea na nyie mnajua. Lakini aliyenipeleka kule ni nyie, ni lazima nije kushukuru. Niwashukuru sana kwa dua zenu ndugu zangu wana Moshi. Mmeombea, mmelia na mimi, mmeomba. Na kama sio maombi yenu, dua zenu na sala zenu, nisingetoka kwenye lile gari. Toka kwenye lile gari kwa mahusiano yangu mimi na nyie, mmeniombea sana, na ndio maana Mungu akasikia dua zangu, dua zenu. Tukiwa kwenye msafara wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, maneno mengi yanasemwa, lakini nataka niwaambie ukweli. Tairi ya mbele imebasti, rimu ikabasti, lazima gari iende pembeni. Gari imeenda pembeni, iko kwenye spidi 160. Maana yake nini? Lazima ianguke. Mkono wa mtu unatoka wapi? Yaani wewe hujala siku mbili, una hela, alafu unalalamika eti mimi nalogwa kwa sababu nina njaa. Una njaa si hujala, una hujala umelogwaje wewe una njaa? Hujala. Kwa hiyo nataka niwaamini, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba hiyo ilikuwa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na ninaamini Mwenyezi Mungu ameninusuru ile ajali, amenirudisha, amejua kabisa waliomchagua Ibra kuna kazi hazijaisha, na mimi nimerudishwa ili nije nimalizie kazi zenu, nifanye kazi zenu. Ndugu zanguni, wakati ninawaomba ridhaa ya kuwatumikia nyie, wakati ninaomba ridhaa ya kuwa mbunge, niliongea kwa uchungu sana, lakini mmeona mstahiki meya amekuja, ameanza kusema mambo yanatekelezeka, ninayasemea bungeni, kazi zinakwenda sasa. Ndio maana nikasema Moshi mpya ni sasa.